Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mbengo TV, na imani uko poa na unaenjoy maisha. Katika harakati za kutafuta maisha, kila mmoja na njia zake ambazo zinamfanya apate riziki na mkono uende kinywani. Vijana wengi wamekuwa wakiingia kwenye matatizo kwa kuendekeza tamaa, kufata mkumbo na kutokuridhika na kidogo ambacho wanakipata. Sasa leo nimekusogezea exclusive interview na kijana ambaye yeye katika harakati za kutafuta maisha alikuwa ni mwizi akiwaibia watu majumbani, tena ni usiku watu wakiwa wamelala, na pia alikuwa akiwaibia watu kwenye madaladala na sehemu mbalimbali. Je, alikuwa akitumia njia zipi ama alikuwa akitumia mbinu zipi? Yote utayafahamu hapa hapa Mbengo TV.
Mambo vipi?
Shwari kamkubwa.
Kwema.
Kwema.
Jitambulisho Tanzania iweze kufahamu wewe ni nani?
Mimi naitwa Omari Abdalla, mkazi wa Sisi kwa Sisi Manzese. Ya.
Sawa. Una umri gani Omari?
Na umri wa miaka 28. Ya.
Sawa. Maisha yanaendeje?
Maisha kawaida.
Sawa. Umeoa?
Sijaoa.
Na watoto?
Watoto naye mmoja. Ya.
Sawa. Kwa hiyo huyo mtoto anaishi na mama yake au unaishi naye?
Mtoto anaishi yani kwamba kwa bibi yake. Ambaye mama yangu mimi. Ya.
Sawa. Kwanza kabisa naona mwili wako una tattoo za machozi. Hiyo ina maana gani na kwa nini uliamua kuchora tattoo za namna hiyo?
Hizi tattoo yani kwamba zina maana, yani kwamba ni mazingira, kuna ndugu yangu alipotea muda mrefu, kamchukua Mwenyezi Mungu. Yani kwamba ni kamchukua Mwenyezi Mungu, labda yani kimazingira kafariki. Ya.
Ukaamua kuchora tattoo.
Nikaamua kuchora tattoo za machozi. Na hii tattoo unayoiona hii hapa ya pembeni hapa kwenye kopa kopa, kwamba ni mazingira yani kwamba kwa ajili ya mwanangu. Kwa ajili ya mwanangu Sumaia, jina inaitwa Sumaia. Ya.
Kwa nini uliamua kuchora tattoo usoni?
Nimeamua kuchora tattoo usoni kutokana na mazingira. Yani kwamba ni kipindi hicho nilikuwa sielewi, kutokana mpaka sasa hivi na kwamba najielewa. Ya, kwamba najielewa ndugu mtangazaji.
Umeshawahi kujutia kuchora tattoo usoni?
Nishawahi kujijutia. Yani naomba hata yani kwamba nizifutike hizi tattoo, yani kimazingira, yani leo kesho namuomba Mwenyezi Mungu yani kwamba nizifute hizi tattoo. Ya.
Sawa. Turudi kwenye kile ambacho mimi kimenifanya nikutafute siku ya leo Bwana Omari. Tulikuwa wote Rock Up, ambapo siku ambayo nakukuta wewe uliniambia una siku kama tatu kama nne umeshafika mle ndani. Bwana Omari, wewe ulikaa muda mrefu sana Rock Up bila kutoka na zamana yako ilikuwa wazi. Kwa nini ndugu zako walikuwa hawaji kukutolea zamana?
Hawaji kunitolea zamana kutokana ni kuna mazingira. Ushaona? Hapa ni kwamba alikuwa anajua kesi nzito. Kutokana na mazingira ile mizigo jinsi nilivyofikishwa nayo. Yani kwamba alikuwa anajua yani kwamba kesi nzito. Yani kwamba ni kipengele, yani kwamba cha kufuatilia walikuwa wanashindwa. Walikuwa wanashindwa kutokana nani kwamba hawajui wataanzia wapi. Yani kwamba ni huku na huku ndugu wewe, yani kimazingira umefanya msaada mkubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Blaza Tarzan.
Sawa. Kuna muda watu walihisi kwamba ndugu zako hawaji kukutoa labda kwa sababu ya huenda watakuwa wamechoka matukio yako, labda una matukio mazito sana, kwa hiyo imesababisha hadi ndugu sasa, ndugu amekuchoka Omari kwa matukio yako, anaona bora sasa ubaki kule ndio sehemu salama kwako. Hili unalizungumzieje?
Hapana, yani kwamba ni ndugu hawajanichoka. Nafikiri ndugu mtangazaji wewe mwenyewe umeona kabisa yani mazingira ya familia yangu pale, na hata yani mazingira awali ilikokuwa ni mazingira pale, yani kwamba yani kwa bi mkubwa, yani kwamba ni yani kwamba ni mpaka tulikuwa tunaongea vizuri kwenye simu baada ya awali. Tulikuwa tunaongea vizuri.
Sawa. Omari, unavuta bangi?
Bangi sivuti.
Umeshawahi kuvuta bangi?
Bangi nishai kuvuta.
Sawa. Bangi ulivuta kwa muda gani?
Bangi nimevuta ndani ya miaka 3. Tangia niache bangi, yani kwamba mpaka sasa hivi, yani kwamba huu mwaka wa 8. Mwaka wa 8.
Sawa. Kwa hiyo bangi ulishawahi kuvuta lakini umeiacha.
Nimeiacha hii ndani ya mwaka wa 8.
Sawa. Cha pili, umeshawahi kutumia unga?
Unga sijawahi kutumia. Sijawahi kutumia. Mimi pombe. Pombe.
Bwana Omari, nataka hii interview tuifanye katika ukweli. Unajua Watanzania kwa muda huu wanatazama hii interview. Kuna Watanzania ambao wanaweza kuguswa na maisha yako jinsi ambavyo unaishi. Kwa hiyo ningependa zaidi tuende katika ukweli zaidi. Hili swali nalirudia tena. Omari, ushawahi kutumia unga?
Unga sijawahi kutumia kwa kweli. Unga sijawahi kutumia na yani kwamba sito yani kuwahi kuutumia. Ya, siwezi kutumia unga kutokana na angalia mazingira matatizo yani yanayotokea, yani kwamba wale wanaokota makopo, yani kimazingira yasije kanikuta kama mimi. Mazingira jinsi yani ninavyoona yani watu mtaani wanazunguka na roba la makopo, kwamba ni kimazingira siwezi yani mazingira kujiweka kama mazingira kama yale. Ya.
Sawa. Umeshawahi kuwa mwizi?
Mwizi kweli nishawahi kuwa mwizi muda mrefu. Muda mrefu yani kwamba ni wizi mimi nimeanza wakati niko nasoma ndani ya darasa la 4. Mimi kweli nilianza wizi kutokana na mazingira huduma ya mtaani, muda mwingine ndogo ndogo niko nakosa, nikaamua kutumia mazingira ya wizi.
Wakati huo ulikuwa unaishi na nani?
Wakati huo niko naishi na bibi yangu. Niko naishi na bibi yangu.
Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavikosa sasa ambako ukajikuta unaingia kwenye wizi?
Nilikuwa na vikosa labda yani mazingira nikisikia ada ya shule kwamba ni kimazingira nikienda yani kwamba ni kwani kwa mzazi wangu anakuwa ananikosesha yani hela ya kwenda kulipia ada.
Kwa Mtanzania ambaye yupo njia panda kwa wakati huu, anasikia kwamba ulikuwa mwizi, lakini huenda anatamani ajue ulikuwa unafanya fanya vipi huo wizi. Unaweza ukamsimulia kidogo?
Hapo kidogo yani kwamba jinsi nilivyokuwa yani kwamba nikitoka nyumbani kwamba nikienda shule na nguo zangu za shule kutoka nani yani kwamba ni nguo za shule kwamba mwanafunzi anaheshimika. Anaheshimika, anaenda kama askari au kama poti, kwamba anaheshimika yani kwamba unaweza ukaenda sehemu yote ukatetewa. Mimi yani kwamba ni itikadi zangu mimi nilikuwa nafanya yani mazingira yani kwamba kuiba madukani ingia toka.
Ingia toka ikoje?
Ingia toka yani kwamba ni unaweza yani ukamuona muuza duka labda yani kimazingira katulia, yani kwamba yani pembeni kwamba yani umeingia umechukua mizigo yake, mizigo ya hela ambayo yani kimazingira mavocha, simu, kitu kama hicho.
Kwa mwenye duka akizubaa unaingia duka.
Unaingia dukani.
Sawa. Kwa kumbukumbu zako wewe ni kiasi gani cha pesa ambacho kilikuwa ni kingi zaidi ambacho ulikuwa umewahi kuiba?
Kiasi changu cha pesa yani kwamba ni dakika ya mwisho yani kwamba nilivyokuwa shule maana 2012 ile nishawahi kuiba yani kwamba ni milioni 13. Nishawahi kuiba milioni 13.
2012.
2012, 2012.
Uliiba milioni 13.
13.
Kwenye mazingira gani ilikuwa?
Kuna mazingira yani kwamba ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kipindi kile yani kwamba ilikuwa yani mwezi wa 10, Ramadhani ilikuwa mwezi wa 10 kipindi hicho, sio wakati uliopo. Yani kwamba ni yule mtu yani kwamba alilala, sijui alikuwa amesinzia na swaumu, basi nikazama ndani yani nimekuta yani kipindi kile ilikuwa Celtel. Celtel. Nikachukua vocha kwamba ni za milioni 1 na nikakuta na hela kwenye kiboksi nilivyochukua nikaja kuzihesabia huku zile hela.
Kwa ujumla, kwa pesa vocha za milioni 1 na pesa ilikuwa milioni 10 na ngapi?
Milioni ilikuwa milioni 12.
Huo mwaka 2012.
Na mazingira na vichenji vichenji nilichukua,
Hakukukamata
hawajanikamata.
mpaka leo.
Nilitoka salama. Nilitoka salama kiukweli.
Na hiyo milioni 12 ishaisha.
Milioni 12 kiukweli nilienda kuchukua yani kwamba ni eneo shamba Morogoro Kingolwira. Nilienda kununua eneo
Lipo hadi leo.
lipo mpaka leo. Yani ambayo yani ulisi wa mwanangu. Yeah.
Kwa hiyo mwaka 2012 ulifanikiwa Kuiba kama milioni 12. Kuna pesa ambayo ukatumia, lakini pesa nyingine ukanunua shamba.
Ya. Na baada nilivyopiga yani mazingira yale pale, dakika mwisho nikaenda mazingira ya Madale kule, nilipiga yani kwambani dakika mwisho yani kwamba mtu naenda kumwibia mzito, yani kweli nilipata majanga, nitengeneza kichapo, nikaona kabisa yani mazingira niachane nayo mazingira yale pale ya wizi.
Madale ulienda pia kuiba.
Madale nilienda kuiba.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikopo 2015. 2015 manake baada nilipopata ile milioni 12 ikawa yani kwamba ni mazingira nimejizuia, nikopo siendi mazingira yale pale.
Umetulia unatumia hizo hela.
Natumia hizo hela na mazingira yangu yameenda sawa.
Tusimulie kwenye huo wizi wa pili ambao ulikuwa unaenda kufanya Madale, ilikuweje?
Ile ule wizi wa Madale yani kwa mazingira kupulizia. Kwambani yani kwambani nakumbuka ilikopo saa 8 usiku wizi wa kupulizia.
Wizi wa kupulizia unakuweje?
Wizi wa kupulizia kwa mfano yani wizi wa kupulizia yani kwambani unaweza ukaenda dirishani kwa mtu unataka kwenda kwamba yani kumuibia, unapuliza yani mazingira, unapulizia madawa. Unapulizia madawa wale wakilala kwamba yani mazingira unaweza ukamhamisha hata godoro. Ukamhamisha godoro kitanda ni kwamba unaweka chini, ni wachukua vitu vyenu
Yaani hiyo dawa unapulizia wapi?
dirishani.
Ukipuliza nini kinatokea?
Hicho kitachotokea ni kwamba wanalala wanapata usingizi mkubwa.
Usingizi mzito.
Usingizi mzito.
Na wewe sasa unaingiaje ndani na mlango umefungwa?
Mlango yani pale na kwa mastaki. Mastaki kuna dogo mmoja alikufa, alikufaga alikuwa na mastaki. Alikuwa na mastaki zake.
Kwa hiyo master key inakuwezesha wewe kuingia ndani.
Na kuwezesha kuingia ndani kwamba yani ukifungua unaingia ndani unafanya mambo yako.
Sawa. Ilikuweje sasa mlivyoingia, ulivyoenda kwenye hiyo nyumba ya Madale? Ulikuwa peke yako na rafiki zako?
Tulikuwa na marafiki zangu watatu, yani kwamba ambao yani mimi mwenyewe Masai kuitilia ui, yani kwamba ni kwamba ui, baada ya kupiga kelele yani kwamba ni huku tena nyumba za pili wakaamua kuitilia kelele za wizi. Kuitilia kelele za wizi, yani matukio yamekuwa yani kimazingira mpaka nikapata kichapo. Nilienda nilipelekwa Oysterbay pale, yani kwamba ni manusura yangu. Baada ya kutoka pale yani kwamba kuna jirani mmoja hivi mwanajeshi, kwanza walitaka kuchukucha, yani kwamba kuchukucha naenda yani kuchukucha kwamba ni mazingira nipelekee mazingira maguru pande, lakini dakika mwisho yule askari kaona huruma, askari wa jeshi, bwana mpelekeni Oysterbay. Nilipoenda Oysterbay kweli pale yani kwamba nimekaa pale wiki nzima.
Kwa hiyo Oysterbay ulishaikaa wiki nzima.
Wiki nzima Oysterbay, kile kituo cha zamani.
Sawa. Ulishaikamatwa mara ngapi kwenye maisha yako?
Kwenye maisha yangu. Na hii ya juzi yani mara 5.
Kwa hiyo ulishaikamatwa mara 5 na ukapelekwa kituoni. Sawa. Na gerezani ulishaenda mara ngapi?
Gerezani nimeenda mara 2.
Kwa hiyo gerezani ulishakwenda mara 2 na umewahi kukamatwa kituoni mara 5. Sawa. Gerezani mara ya kwanza ilikuwa kosa gani na mara ya pili ilikuwa kosa gani?
Mara kwanza kesi mazingira ni kwamba ni shambulio.
Ilikuwaje ile shambulio?
Shambulio iliko mazingira ya baa TikTok, tuko tunakunywa kunywa pombe. Mwanamke yani kwamba ni niko namhudumia mimi mazingira yani kumsaidia. Dakika mwisho yani kwamba namuona yani mtu wa pembeni anamtolea macho. Nimempiga chupa ya kichwa nikapata kesi.
Na mara ya pili ilikuwaje?
Mara pili kesi yangu ilikuwa yani kwamba ni mazingira Mbezi. Mbezi nakumbuka ile iliko kwa mwanajeshi na kwa mwanajeshi yani kwamba problema nimempiga ndole, nimempiga ndole nani, nimempiga ndole mazingirani kwamba ni raia.
Baada nilivyompiga nani yani raia ndole. Baada hapo kwa hapo yani kwamba ni kimazingira yule raia kawaka. Baada alivyowaka yani huku na huku, yani kwamba nikaona tokana siti zilizokaa za nyuma. Baada yani siti za nyuma yani zile yani kwamba itabidi mimi nihamishe ile waleti kutokana na mazingira yani konda na dereva alikuwa anang'ania bwana hapa twende kusachiana. Kusachiana mifukoni. Mimi nilivyoona vile ni baada nilivyokaa na yule pale nikaona kabisa mwanajeshi gwanda imeiva, itabidi mimi nichukue ile waleti niweke kwenye mfuko wewe ule mwanajeshi, ile mifuko yao ya pembeni kupitia mapajani hapo, ile mifuko yao ya mapajani kumchomekea kule. Na kutokana na jinsi tulivyosachiwa wote hatuna vitu
Sasa ikaweje ukakamatwa kwenda ndani?
ndani. Ndani swala hilo sijaenda kutokana na niko sina ushahidi, yani kwamba hamna ushahidi kutokana yani kwamba waleti niko sijakutwa nayo. Swala hilo sijaenda polisi. Swala hilo sijaenda polisi.
Ulijiamini nini sasa kumchomekea waleti yako mwanajeshi?
Nimejiamini kutokana nikaona kabisa hii itakuwa hatari, afu yule mwanajeshi yenyewe isitoshe yani kwamba ni mazingira yani kwamba mtu ukisha yani kwamba ni ukisha yani kwamba ni ukishalifanya jambo yani kwamba anatakiwa yani kwamba ni ulifanye kweli. Ushaona? Yani kwamba nilijiamini. Afu na yule skuli alikuwa hajafunga kifungo, nikaona mazingira nimpelekee. Na hata kama angekuwa hajafunga ningemkabidhi tu, ningemwambia bwana kaa na mzigo maana baada ya search warrant ile ilivyopita, yani kwamba maana wameanzia mbele kule mpaka ananikaribia mimi, na maana mazingira yani kwamba kule yani sina ushahidi. Lakini mimi nimejiongeza mwenyewe hajastuka. Dakika mwisho kwenye kushuka nikamuelezea bwana una mzigo wangu. Kaniambia mzigo gani? Kastuka. Kutokana mimi mwenyewe, kutokana kijana kama mimi. Baada ya kuniambia vile nikamwambia angalia mfuko wa kushoto. Anatoa waleti na 1,300,000.
Sawa bwana Omari, hebu tuachane na hiyo isije katurudisha tena ndani bwana. Tunajua watu wenyewe wazito hao. Sawa, bado hujanifafanulia vizuri. Mara ya pili kesi iliyokupeleka gerezani mara ya pili ilikuwa ipi? Ya kwanza ilikuwa ni shambulio, ulimpiga mtu baa. Ya pili ni kesi gani ambayo ilikufanya uende gerezani?
Ya pili, ya tatu yani.
Ya pili.
Ya pili hiyo ya mwanajeshi. Ya pili hiyo ilikopoa mazingira mpangaji wetu. Mpangaji wetu alikokuwa anaishi mazingira na ndugu zake. Alipokuwa anaishi na ndugu zake yule mpangaji kidogo nilikuwa najibaiba, nilikuwa natembea naye. Kuna siku moja
Unamtaka?
nilikopoa ni mazingira baa mpya, kuna sehemu inaitwa baa mpya. Sasa yani mazingira pale kwamba likopo kashanilia vyangu.
Mwanamke.
Mwanamke nimemkuta na kijana. Nikamwambia vipi? Ananitolea shiti. Oh, huduma hamna. Ananitolea shiti. Mimi huku na huku nikajifanya kama mjinga, nikarudi nyumbani kulala. Nilivyorudi nyumbani kulala, kweli nilivyorudi huku nyumbani kulala, mimi itabidi mimi nimemuibia kumkomesha
Ulimwibia nani, mwanamke au mwanaume?
mwanamke.
Shilingi ngapi?
Nilimuibia 500,000. 500,000 nakumbuka. 500,000 semani baada ya kutoka kwenye kile chumba yani nilichomuibia, kwamba ni mtoto wa shangazi yangu kaniona natokea kwenye kile chumba. Afu yani sinaga mazoea ya kuingia kwenye kile chumba. Itabidi yani mazingira ananiambia kaka, mbona umetoka huko? Nikamwambia ship kausha. Baada nilipomwambia ship kausha, mimi nikatembea zangu. Dakika mwisho yule mtoto kaja kunyoosha maelezo, mbona kaka fulani baada ya ile hivyo upo haionekani, kanyoosha maelezo. Baada ya kunyoosha maelezo, mimi nikatafutwa, nikakamatwa. Maana yake nikopo sky kutokana na jinsi nilivyosikia mazingira yule mtoto kanyoosha maelezo. Nikasky nikakamatwa kama wiki iliyopita. Baada nilipokamatwa kweli nimesota sota, kaja kutoa ushahidi na mpaka nikapata kifungo
Cha muda gani?
miezi 6,
Na ukatumikia muda gani?
miezi 4.
Miezi 6 kwa 4. Ya.
Ndio hiyo ulitoka kwa msamaha wa Rais Magufuli.
Msamaha wa Rais wa Magufuli. Pale nilipofungwa mazingira nimekaa Segerea ndani ya wiki 2. Baada nilivyokaa ndani ya wiki 2 pale mazingira tumechukuliwa mazingira ya truck force. Truck force na ndani mazingira kuna vifungo vidogo wanakopo wanapelekwa mikoani. Kweli yani kwamba jinsi nilivyoteuliwa, yani kwamba nilienda gereza moja la kuitwa Mvuti. Nimeenda gereza moja la kuitwa Mvuti. Basi kule Mvuti nilivyoenda nimeishi. Baada ya kufika kwamba ni mazingira ya pale, yani kwamba nikachaguliwa genge shamba kulima. Kweli nilikuwa nafanya kazi za magereza iwezekanavyo kuna huku, yani kwamba dakika mwisho nilikwazana na nyapala wa genge.
Kampiga.
Nikampiga jembe la kichwa.
Nyampala.
Nyapala, nikampiga jembe la kichwa kutokana na mazingira aniletea, yani kaniletea utofauti. Kaniletea utofauti. Kuna siku kwamba ni mimi yani kwamba nilitumiwa hela na mama yangu. Nilivyotumiwa hela na mama yangu, yani kwamba nilinunua dagaa. Wale dagaa alikopo anawapenda. Baada ya yani kwamba kuwapenda, yani kwamba nikamwambia dagaa takula, yani kwamba nikipikwa nataka nimchotee yeye mwenyewe. Kaambia swala hilo hamna. Yule nyapala kaniambia nitakukomesha shamba kesho. Nikamwambia bwana fresh nikomeshe. Basi kunikomesha asubuhi yake, yani tunaamsha bwela tunaenda zetu shamba. Baada tuvoenda zetu shamba, yani mazingira nashangaa na bakula zinanililia mgongoni.
Nyampala anakupiga.
Nyapala alikuwa ananipiga.
Kisa umemnyima dagaa.
Kisa nimemnyima dagaa. Huku na huku pale, yani kwamba ni mazingira nilivyoona yani ananichezea, yani kwamba ananipiga sana fimbo, itabidi mimi nikampiga jembe la mgongo. Kazimia. Alivyozimia magereza pale wamekuja pale wamenishambulia. Walivyonishambulia huku na huku tumerudi bwenini. Kurudi bwenini kule kweli mimi nimelazwa na yule kaenda kulazwa hospitali moja ya kuitwa Dondwe. Kakaa kule, baada muda si muda alitoka. Alivyotoka tena dharau zikawa zimeisha, afu na ule mkuu wa magereza akaniambia hapo mazingira ya shamba tena mtakopo mtauana na kuhamisha genge. Nikapelekwa genge Mchicha. Genge yani genge Bostani ndo genge Mchicha. Baada nilipopelekwa genge Mchicha nimekaa kaa, kutokana na namba yangu ilikuwa imesogea sogea karibu na kutoka, itabidi kwamba yule mkuu wa magereza akaniambia kama vipi nitafutie hela ya umeme, chukua tenga ili uzaga mboga za majani.
Gerezani kuna hayo mambo ya kuuza, yani ya kufanya biashara.
Biashara ipo
Na ni kihalali kabisa.
kihalali, yani kwamba mboga za majani zile si mboga za jeshi za kula wao wenyewe, lakini dakika mwisho yani kwamba mboga yani kwamba zipo nyingi kule mashambani na mwabola hata wajiongeze.
Yani nataka tuache huko. Sitaki sana kuingilia mambo ya gerezani. Nataka tuje upande wa pili. Uliniambia ulivyokuwa gerezani, ulipata mchumba. Ulipata mchumba na ukampa ujauzito, lakini baadaye msamaha wa rais ukatoka.
Ndio hayo mazingira kwenye mboga za majani pale nilipokabidhiwa mazingira mboga za majani, nikawa nazunguka mitaani kuuza, nikupo nafika hadi Dondwe. Dondwe kule nilivyokuwa nafika fika, walikuwa wananizoea zoea. Kuna mama mmoja kuitwa Mama Asha Kibonge. Nilivyokuwa nafika fika na ule mtoto wake Asha alikuwa mazoea, tumejenga mazoea. Itabidi yani kwamba mazingira yalikuwa tunaenda, yani tunaenda nikopo naenda naye sawa. Nilipokuwa naenda naye sawa yule mtoto, kuna siku mamake alienda zake Chanika. Alivyoenda Chanika nimemgusia kuhusu swala la mapenzi. Jela kama jela, yani kwamba inajulikana, yani kwamba mtu ukikaa kule unakopo na ngwakwa ya kimapenzi. Itabidi mimi nimemlopokea. Nilivyomlopokea yule mtoto kule, yani Hajanipinga. Akawa yani kwamba ni anaona kama namletea masiara. Kweli siku hiyo itabidi yani kwamba nimefanya naye mapenzi pale pale nikiwa jela, wakati nimevaa karoti gwanda.
Ukiwa jela. Lakini hiyo ni ulikuwa upo kwenye kifungo gani cha jichunge mwenyewe?
Jichunge mwenyewe, yani kwamba X, yani kwamba ni inaenda yani mazingira, yani kwamba ni kifungo yani kama umeachiwa kifungo kidogo ni X, kifungo kidogo.
Kwa mchana unatoka unakuwa nje ya gereza, unaenda kufanya kazi ulizopewa na wakubwa wa gerezani.
Unakuwa nje ya gereza na una uwezo yani kwamba ni mchumba wako anaweza akawa labda Magomeni, Kinondoni, wapi sehemu yote unaweza ukampigia simu, anaweza akaja na mkaongea. Umeona, unaweza ukafanya naye hata mazingira ya mapenzi, yani kutoka nani mazingira yani uwex unakopo unazunguka kama raia.
Kwa ex unapewa uhuru wa kujichunga mwenyewe.
Uhuru wa kujichunga mwenyewe, ukikimbia yani ndio unapata matatizo.
Wakati na ukampa mimba.
Yule sasa baada hivyo endaenda, yani kwamba ni kuna siku nimeenda, kaniambia Bwana Omari, mimi hapa nimekwama. Kama umekwama vipi? Itabidi yani kwamba nieleweshe. Kwamba ananiambia mimi sasa hivi ushanikwamisha, na wewe ukiwa hivyo mazingira nitafanyaje? Mama sijamwambia. Kwenye kunificha ficha ile siku ile alivyoniambia, akasema basi imetoka. Kesho yake naenda, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne. Ilikuwa siku ya Jumanne nilivyoenda pale, kanyosha maelezo. Kaniambia bwana, mimi hapa nimekwama, nina mimba. Nikamwambia basi usijali, mimi nitakuzingatia, na mimi nikimaliza kifungo mimi nitakupa na kuzingatia wewe. Baada ya si muda hapo niambia mazingira yale pale imepita kama wiki. Wiki ndo mazingira, yani siku hiyo nipo zangu kwenye, nipo na tenga la michicha, yani ya mboga mboga. Kwamba nimeenda nimesambaza biashara, narudi kule kule kwenye yani shamba bustani, nakuta mazingira bwana, unaitwa admission. Kuna nini? Labda nitakupa, labda nimekosea kutoka na muda mwingine nikiendaga mazingira kule Dondwe, yani kwamba muda mwingine nakopo navuta sigara na kunywa pombe, umeona. Nikajua labda yani mazingira maaskari labda wametembea tembea wameulizia kusoma alama za nyakati, lakini dakika ya mwisho ikawa sio. Kumbe mazingira msamaha umenipitia.
Msamaha wa Rais Magufuli.
Magufuli hiyo ilikopo mwaka 2017.
Mwaka gani?
2017.
Na story ya huyo mwanamke ndio ikawa imeishia hapo.
Hiyo historia yule mwanamke kwamba ni baada nilivyopata mazingira yani msamaha, itabidi yani kwamba uwezi kuruhusiwa kutoka nani siri ya magereza. Uwezi kumwambia magereza kwamba ni umemtia mtu mimba au labda ulikuwa unatembea na nani, yani kwamba pale wanakuchukua. Ili mradi ukasaini Ukonga. Nikaondoka nao Ukonga mpaka leo kweli sijatokea. Lakini tangia kipindi kile 2017 ni mtoto hata kama kuzaliwa au kama bahati mbaya ni mtoto mkubwa. Ni mtoto mkubwa.
Sawa. Mimi naye tulikutana kituoni. Tulikuwa wote mahabusu. Siku ya kwanza naingia mahabusu, wewe ulinielekeza niende, ni kama ulinipa sehemu ya kulala ambayo ni nzuri, unaona. Na kuna wengine walikuwa wanalala sehemu mbaya mbaya. Sasa nataka kujua nini kilikufanya wewe unipe sehemu nzuri ya kulala.
Bwana, labda nikwambie bwana mkubwa, yani kwamba damu zetu ilikuwa tunaona kama ziliendana. Ziliendana kutokana na upeo, yani kwamba wangu mimi damu ziliendana.
Sawa. Kitu gani ulikiona kwangu?
Nilikiona kwako wewe kitu kile pale nilichokiona kwako wewe bwana mkubwa, kutokana wewe haupo sawa na watu uliowakuta hali zao, watu waliokuwa mule hali zao tofauti tofauti na mtu kama wewe ukakaa sehemu mbaya.
Sawa. Sawa. Watu wa mule walikuwa wanaonekana vipi na mimi nilikuwa naonekana vipi?
Watu wa mule kutokana yani kwamba ni ulikopo wanaonekana yani kama wezi au panya panya, yani wengine kama waogi, umeona, yani kwamba ni mtu ukikaa naye yani kupo yani utamani kukaa naye. Nikaona Kaka kaja yani kwamba ni mazingira na matatizo. Itabidi yani kwamba akae sehemu yani kwamba ilikopo nzuri salama, kutokana kama mimi nilikopo yani msimamizi wa mule selo naenda kama nyapala ya
Sawa. Bwana Omari, una matukio mengi ambayo ushayafanya ya wizi umeniambia, lakini mengi umenisimulia ni kilikuwa ni kipindi cha nyuma, cha kipindi unasoma. Nataka kujua mara ya mwisho kabisa wewe kufanya wizi ilikuwa ni mwaka gani?
Kufanya wizi. Kufanya wizi, mimi wizi nimeacha muda mrefu. Nimeacha muda mrefu. Sema dakika mwisho kama yeye pale kesi ile nikutana nayo kule, kichoniponza udalali. Udalali ndio umeniponza mazingira, ndio maana umenikuta kule.
Okay, sawa. Na katika harakati zako za kuiba ambazo ulishia kuzifanya miaka hiyo, ukiachana na kile kipigo ambacho ulikipata Madale, kuna namna yote nyingine ambayo ushia kupokea kipigo kikali?
Sijawahi kutokea kipigo kikali.
Ngeu ya huko jichoni hiyo ilitokana na nini?
Ngeu ya huku jichoni yani kutokana na mazingira. Hii ngeu ya jichoni kwamba imetokana na mazingira yani bodaboda. Bodaboda alikupokalewa, mwenyewe nilikuwa nimelewa, bodaboda imeingia kwenye mitaro yani ya vijijini, Bagamoyo. Hizi changalawe zimenasa yani kipindi kile Bagamoyo ilikuwa kabla ya kujapigwa lami changalawe. Zilikuwa zimenasia yani hapa yani kwamba baada ya tuvopiga yani kwamba ni zimenasia zimegandiana, sio huku tu, hata yani magotini. Hata magotini yani kwamba ni mafuti yamechunika chunika.
Omari, unafanya kazi gani?
Mimi mfanyakazi biashara ndogo ndogo sokoni, mbeba mizigo
Sokoni wapi?
sokoni Mabibo.
Kuna Mtanzania ambaye anaitazama interview hii hapa. Unatamani akusaidie sehemu gani?
Mimi natamani nisaidie labda yani kwamba nikiepukana na mazingira sokoni, labda kama nakopo naisikia mazingira ya chaneli hii, yani kwamba naomba nisaidie labda yani mazingira labda ya misingi tofauti. Misingi sio mtu labda ukampa labda hela afanye misingi yani kwamba ya kunipanga.
Sawa. Sokoni kubeba mzigo na unaingiza shilingi ngapi kwa siku?
Kwa siku 15,000 20,000. Yani 15,000 20,000, yani hapo kima cha chini 15,000.
Umeoa?
Sijaoa.
Kwa nini uoi na kipato kinaonekana kama kinaingia kingi?
Kuoa bado kutokana na mazingirani ya maisha. Ya.
Sawa. Kameramani, una swali gani?
Mimi nilikuwa natamani kujua kwamba kwanza ana wazazi wote wawili, na pia alivyokuwa anapata misukosuko yote, familia ama wazazi, ndugu walikuwa wanaonyesha ushirikiano kiasi gani? Yeah.
Jibu hayo maswali.
Ya. Kiupande yani mazingira huku Dar es Salaam mjini nipo na babangu wa kuitwa Mzee Dula. Mamangu yupo Mzenga Paris. Mzenga Paris anaitwa Mwanaisha Bibo. Mwanaisha Bibo. Sasa basi kwamba ni kipengele cha wazazi kwamba ni inakopoa ni mazingira, muda mwingine wanakopa, muda mwingine wanachoka. Wanachoka kutokana wanakumbuka patikula za zamani. Patikula yani kwamba kupewa zamani ni kupoa anaishi vipi. Wanaona huyu mtu tusimfuatilie. Lakini wao wenyewe wanakuwa wanaelewa kabisa kwamba mimi mazingira yale pale nishaacha. Lakini wanachukulia patikula. Sema kama mzazi wangu wa kike anazingatia, namkubali.
Kiume, ambaye ni baba.
Bali kabisa. Baba yeye yani mazingira hawezi kukubali mazingira kutokana nani? Yeye kati ya mbegu. Yeye kati ya mbegu. Mama kama mama yani kwamba kakuweka tumboni miezi 9. Yani kwamba anajua yani kwamba mwanangu yani kwamba nimzingatie vipi, nimfuatilie vipi. Ya. Ya.
Una kipi cha kuambia Watanzania?
Kwa Tanzania. Tanzania asanteni hapa yani mazingira. Mimi Omari Abdalla kwamba nashukuru Mungu. Kampuni gani? Kampuni gani?
Mbengo.
Mbengo TV, nashukuru Mungu kwa kuja kunioji yani mazingira haya. Nashukuru Mungu, ndugu wa Tanzania wote mnisikilize, yani hili jambo lisikilizeni kwa makini, na vijana tunaomba tusipotee mazingira ya kimatatizo. Kama mnanisikia, yani matatizo hayana mazingira yote ya yani kusaidia. Cha msingi yani kwamba kutulia vijana. Sio matatizo unakosana na wazazi, yani kwamba ndugu majirani kuwaheshimu.
Shukrani.
Asante.